Maji karibu hivi sasa tuko tayari na mada yetu nikiwa na Benjamin Zulu ameigusia gusia hapo awali, ikiwa ni ile tabia ya panapokuwa na tofauti za kimawazo, za kimaneno, za kihoja, za kimaisha, mwingine akatoka ndani ya nyumba na akaenda kwa kwenda, basi ni siku, ni masaa, ni miezi, ni wiki, baadaye anarudi. Je, inapotokea vile afunguliwe mlango aingie ndani ama aambiwe rudi ulikotoka? Tuanze na Bi Msafwari kutoka kaunti ya Mombasa. Bi Msafwari, najua hili swala si geni kwako, imekuwa ni kama tabia tu, mtu anaamua anaenda na anaenda. Hii tunafanyaje?
Nakuelewa Rashid vizuri sana, lakini nataka kukuambia inategemea mke ulimpata wapi. Ikiwa mke ulimpata kwa baba na mama, na kama kumetokea shida nyumbani, yule mke huwa anarudi kwao kwa baba na mama. Anaporudi kwa baba na mama, yule mke pia anaweza kuripoti kwa mother in law wake ama father in law, akamwambia mimi nimerudi kwa sababu ya hivi na hivi na hivi mwanao. Sasa basi wakishajua wale watu na we mtoto yuko mkononi mwa mamake, kama yuaenda kazini ataenda. Yule baba aliyefanya makosa ama aliyokosana pale nyumbani atamtafuta kama ndugu yake mkubwa kwa mfano, ama babake kama yuko na nafasi ama yuko, alafu wanaenda kwa mke kwao. Watakapokwenda pale wakae wawasikize pande zote mbili, maanake huwezi kumsikiza huyo aliyerudi peke yake mpaka umsikize huyo, umsikize na huyo mume aongee, alafu wasikize wote pamoja. Utakapowasikiza pamoja wote, utajua kosa liko kwa nani. Usiwe kwa upande wowote, angalia, zungumza yale ya sawa ya kuunganisha wale watoto ama ya kupatanisha wale watoto. Nikizungumzia hivi, juzi juzi tulikuwa tunaona mama mwingine hapo kwa news akisema mwanangu alikuwa akija namwambia rudi, uliolewa, ndoa ni kuvumilia. Wapenzi watazamaji, ndoa za kuvumilia zilikuwa ni zetu sisi, manake makosa yalikuwa ni ya wanaume wenye hekima. Saizi hekima kwa wanaume hakuna. Akiamua kukata na panga anakukata. Sasa kama kukitokezea jambo kama hilo, ndio mzazi aliye, oh, kama ningelijua. Kwa hivyo mi nasema hivi, ni vizuri watoto wapokee, muwasikize, usikize pande zote mbili penye makosa, mrekebishe. Manake hekima iliisha. Saizi watoto wavulana hawapati ushauri kwa wazee, wamekuwa ni wajuaji na mtandao, hawafundishwi na wale wazee waelewe ndoa za bebwa vipi. Hata wanawake wanapofundishwa wakifika nyumbani mambo ni tofauti, lugha ni tofauti, lugha hata si za kumheshimu Mungu. Watu wanaweza kuoana kwa mfano, wako kwa imani moja, kama ni kanisa walifungisha ndoa mahali fulani, muda mfupi utakuta mama yuaenda kanisani peke yake, bwana haendi. Kutaendelea mpaka itabidi sasa yule bwana huwa haendi mahali popote, ye kazi yake ni kwenda kunua pombe, hataeleweka. Kwa hivyo mi nasema hivi,
Na mtatuia radhi, tutakuja baadaye kuweza kuzungumza. Benjamin, kuna hili swala maanake najua ndoa nyingi watu hutofautiana na kutofautiana si kuteta. Lakini kuna kipindi ambacho Benjamin tunasema kwamba mtu akiambiwa tu kitu anasema na kwetu, huwezi nitesa, huwezi ninyanyasa, nitatoka na nitaenda. Kwamba ni kila anapokuwa anarekebishwa na anaenda kweli, anaporudi unafanyaje?
Rashid, tuanze na kusema kwamba tusihusishe kwenu na watu wa kwenu katika mambo ya katikati yangu mimi na wewe. Ukinieleza kwangu mimi kwa wazazi wakwe, utanivua nguo. Sijui utafika kiwango gani ati nimeketishwa na mzazi mkwe aniulize maswali. Sina uwezo wa kumjibu yule. Kuna heshima kubwa sana kati yetu. Usiniketishe mbele ya mama yako. Kwa hivyo usiwe mtoto wa kiakili kwamba kati yangu mimi na wewe hatuna mazungumzo kila wakati wapitia kule.
Na mkaelewana yani.
Na ili tuliweke hapa, hakuna kitu kinaitwa unconditional love. Mapenzi yote huwa na masharti. Na sharti la kwanza ni usinidharau, uwe mwaminifu. Tuliweka katiba tunapokuja katika ndoa. Hiyo katiba ndiyo masharti. Kwa hivyo nikivunja yale masharti, hata mimi nijue consequence ni nini. Nikianza kuwa mtovu wa uaminifu, nikianza kukudanganya,
Lakini Benjamin, kuna wale wazazi ambao wanasema tu kwamba wewe nenda, lakini akikuwa anakuwa anakusumbua, anakuambia kabisa ile siku anaolewa, akiwa anakusumbua, usiteseke, babako bado niko, Mama yako bana, hapa bado ni kwenu, akiwa anakusumbua na nini, rudi hapa.
Hiyo ni sawa, kwa sababu huwezi taka mtu.
Kwa hiyo unampa nafasi binti ya kwamba anajua hakuna muda wa mazungumzo, kwamba ukifanya chochote, babangu aliniambia nisiteseke, nisiwe mnyonge na niende.
Nafikiri mzazi anafanya hivyo ili usiuawe, asiletewe maiti. Mzazi anakinga. Kuna tofauti ya ups and downs za kindoa na kuna tofauti ya abuse, mateso. Usivumilie mateso nikaambiwa ushauawa, eti nimekwambia ondoka hapa usirudi. Mimi nakwambia katika zile tofauti, kwa kimombo tunasema kuna tofauti ya weakness na wickedness. Kama ni ile weakness, ile kustruggle kimaisha, hati kwamba tumetofautiana, chupa zilizo pamoja vile ulivyosema, hati zagaragazana hapa na pale, safari ikiendelea, hiyo ni sawa, nyinyi mtofautishe.
Lakini kuna watu hawavumilii hizo, ukianza sana anaondoka.
Huu ni utoto basi. Ndoa, ngoma ya watoto haikeshi. Mtu ambaye hana uvumilivu na uwezo wa kutulia, tuzungumze kukiwa na shida, huyo basi hatoshi. Wakienda asirudi. Usikubali arudi kwako, kwa sababu hatafanya kwako kuwe mchezo tu. Akitaka kwenda yuaenda, akitaka kurudi. Wengine wanaenda ndio akachiti na kule nje. Mwingine yuaenda kwa sababu ameogopa kuulizwa maswali ya responsibility. Mwingine yuaenda kwa sababu kuna hela, anaondoka asitoe ndio tutoe mradi wa kifamilia. Wengine ukwepa tu kwa sababu ya anaogopa responsibility. Ndio tunasema ukiondoka kimchezo sikutaki tena. Wewe mwenyewe wacha nijue niko peke yangu. Usiwe katikati huko na huko ati nikuogope, nisikuulize swali. Nitembee katika eggshell na woga tu ati kwa sababu ndio usije ukaondoka. La, tunasema ikifika mahali pa kupak uondoke. Enda ukijua ni kwa sababu nimekufikisha kiwango ambacho akivumiliki na nimevunja katiba yetu. Na kuna masharti ya kurudiana. Tutarudi pale, ni nini kilifanyika, mbona nilirudia? Huwezi toka kwa sababu nimekosa mara ya kwanza. Unanipa onyo. Na pili unaniambia mimi hii inaniumiza na ukiendelea hivi ili nijue tunaelekea pale.
Na bila shaka Benjamin anayazungumza ya kimsingi, anasema kwamba ikiwa tabia itakuwa ni hiyo, basi ni utoto ambao unakuwa katika nyumba yetu na itakuwa sio tabia nzuri. Lakini kuna watu Miriam ambao hata akienda anaenda kule anakaa kwa mapana na marefu, na wakati mwingine anasema kwamba kama usitoke paka aje. Hata mzazi anakuambia usitoke paka aje hapa. Na kama Benjamin anajua kwamba ni tofauti ndogo, haja kufukuza na unaondoka na kitu ambacho hakieleweki, unakaa ghafla anarudi na anataka kwamba aingie ndani ya nyumba na mambo yaendelee kama vile vile juzi na jana. Hapa mtu anafanya nini, Miriam wa Migoma?
Kwanza, kwa mwanaume anapaswa kumpokea. Kwa sababu gani? Inawezekana wakati aliondoka ameondoka kwa hasira, lakini je, ni nani ambaye alikuwa source ama chanzo cha ugomvi? Inawezekana akawa ni mwanaume, inawezekana akawa ni mwanamke. Wakati mwingine tumetofautiana katika uelewa. Kuondoka kwa mwanamke, inawezekana kaenda nyumbani, kaenda kupumzisha hasira na kakaa chini, katafakari, akaona kabisa kwamba hapa nilitumia hasira, acha nirudi. Kwanza mwanaume anapaswa kumpokea kwa 98%, lakini akishampokea ili kuijenga familia, wawe wamezaa wawe hawajazaa, lakini ni wanandoa, ni lazima mwanaume aweke mtazamo wake na mwanamke aweke mtazamo wake. Wakishaweka hii mitazamo ikiwa sawa, sasa hapo ndo unapoamua sasa kuanza kwamba hili tuliache, tulishike hili, tuendeshe maisha yetu. Kwa sababu gani? Rashidi, mimi kabla hujanioa mpaka nafika hatua ya kuolewa na wewe, tayari mimi nishakujua Rashidi ni mwanaume wa aina gani. Rashidi ni mkali, Rashidi hapendi kudharauliwa, Rashidi anapenda heshima, Rashidi hapendi mwanamke muongo. Lakini kama kuna aina ya vipengele humjui mume wako, humjui mke wako, kiukweli itakuwa una kazi ya kwenda nyumbani na siku ukakaa chini ukasema ngoja sasa nirudi. Lakini wakati mwingine unaweza ukatengeneza matatizo makubwa. Unajua Rashidi, mapenzi kuna kukinai. Ni sawasawa ule nyama kila siku ya kuchoma. Utasema leo sitaki nyama ya kuchoma, nataka angalau nitengenezee supu, lakini leo sitaki, nataka ikae kwenye pilau. Sasa kama mwanamke una hii changamoto ya kila siku kurudi nyumbani, kuna wanaume unaweza ukamtingisha akakukinai. Akishakukinai ukiwa unarudi utakuta kiberiti kimejaa, lakini unataka kurejea kwa mumeo.
Lakini kuna watu Miriam wanasema wanawake wanaojiamini wakiondoka wanajua utamtafuta tu.
Kuna wanawake wanajua hata akiondoka hutamaliza usingizi haupo, utamtafuta tu.
Hapana Rashidi, nakwambia hivi, hakuna kitu kibaya kama ugomvi. Ugomvi unashusha mapenzi. Inafika mahali mwanaume anasema nifanye nini? Kwa sababu mimi nakwambia ukweli, hakuna kiumbe kinachoweza kujishusha, na kama ameamua kumpenda mwanamke ni mwanaume. Mwanaume yuko tayari kupiga magoti, mwanaume yuko tayari kulia, kwa sababu hakuna kiumbe ambacho hakipendi kuachwa kama mwanaume. Lakini nafika hatua nasema ni kweli wanaume ni wakorofi, lakini mwanaume akiamua kupenda, wallahi wanaume huwa wanapenda na anajishusha mazima. Lakini ukitumia huu udhaifu wa kusema si atanitafuta, si atarudi, mimi ule wa kwangu, lakini wakati mwingine ataona basi liwalo na liwe. Hakuna kitu kama kitu kibaya cha kukaraisha nafsi. Kwa hiyo kwamba leo hii unapoamua kwenda nyumbani na kurudi, unatengeneza kukinaiana katika mapenzi. Rashidi, mapenzi ni kama mti mdogo unaopanda, kila siku unahitaji kumwagiliwa mpaka kukua. Na ndio maana wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Sasa leo hii mapenzi badala ya kuyamwagilia wewe unautaki, unaacha jua linakuwa la kwake. Unataka kurudi umwagilie mapenzi, mwanaume hayupo. Lakini ukija kuangalia ni lazima, ndio maana nikasema wakae chini waweke mitazamo, ni nani mkorofi. Lakini kwamba mume wangu ni mkorofi, kabla hajanioa mimi nilikuwa sijui kama mume wangu ni mkorofi. Kabla sijamuoa mwanamke, mwanaume alikuwa hajui kama huyu mke wake ni mkorofi. Lazima hivi vitu Rashidi twende navyo sambamba ili kuweza kutengeneza na kulinda ndoa. Rashidi, mimi umenioa, hujui kama Mariam ni mkali? Rashid umenioa, mimi sijui kama Rashid unapenda kununa. Sasa leo hii kitu gani kitakuja kunishtua? Hakuna kitu kitachonishtua. Nitasema hizi ni tabia zake. Mimi nitaendelea na yale mapenzi yangu ambayo mpaka uliamua kunioa na mpaka mimi nikaamua kuolewa na wewe. Ni hivyo vitu.
Na bila shaka nafikiri ameleta hoja nzuri sana Benjamin na Bi Msafwari Miriam anasema wakati mwingine kuna maswala ambayo mmeyajua, kama kuna kila kitu, kuna kitu kimoja ambacho Benjamin husema sana tu, jua, zoea tabia, usizoee mwili, kwamba kesho kiishi naye tabia zinakuchanganya, kwamba ukizoea tabia mambo kama haya kwamba anaondoka naenda hata za kusaidia. Kuna mmoja hapa ametuma jumbe anasema akiondoka eka mtu, ndio tabia yao kwamba kesho hatarudia tena huo maswala anayozungumza. Sijui unalizungumziaje Bi Msafwari, kama labda pengine angavu iko sawa. Mmoja anasema Rashidi, usijumishe kichwa, akitoka tia mtu tena tia kitu bora zaidi.
Huyu anayesema hivyo hako serious katika maisha. Kwa sababu ninaposema hivyo, kuna watu wanakosana tu, ile ni bahati mbaya, ni hizo chupa ulizokuwa ukizungumzia zimegongana. Lakini ikiwa unasema kwamba akiondoka tu wewe weka mtu, je, ule ugomvi ulisababishwa na nini? Nani alikuwa na makosa? Kwa hivyo si kwamba ati mwanamke anapoondoka unaleta mtu, unaleta mtu aina gani, inategemea. Na unajua sasa mapenzi si ya kuchezewa hivyo, kuna na yale maisha na siku na miaka inaenda, hairudi nyuma. Kwa hivyo waweza kuwa mmekosana, ni bahati mbaya na mngependa kurekebisha, na kuna pia hasara ya kukosana, kwa sababu kuna watu, wakati mwingine watoto wanapata shida mpaka inabaki muone mtatengeza kivipi ili muone kama mnaweza kuendelea na maisha. Kwa hivyo wale wanaosema kwamba akiondoka leta mtu, ndio wale nasema hawafundishwi kabla hawajaenda kuoa, na pia naweza nikasema hawajui maana ya mapenzi ni nini. Unapompenda mtu na mnapokosana utasema kwa nini imetokea hivyo? Ungependa watu warekebishe, maisha yaendelee.
Na Benjamin, nitakuja hapa tuweze kumalizia kwako, kwa sababu umetofautiana naye, ameondoka, kesi hakuitatua. Anapokuwa anarudi anataka muishi kama kawaida bila kuzungumzia ile kesi. Sasa kilichomuondoa ni kitu gani? Kwa sababu inategemea kama ulivyosema, tukirudi tukae chini tuseme kwamba mimi niliondoka kwa sababu ya hasira, lakini kuna watu wanaporudi wanaingia tu na wanataka kwamba mada isizungumziwe.
Rashid, ikiwa uliondoka kwa sababu mimi mwenyewe nimevunja mkataba wa ndoa, lazima mimi mwenyewe nichukue hatua za kurekebisha.
Hata usijirudishe, jifunze kutengeneza maisha yako. Mtu akijua kwamba umeenda tu utarudi, atazoea na ataketi tu akungoje. Jifunze kwamba ukiondoka usiende kwenu. Kama ni kwenu umefika kidogo tu, kama ndege imetua, ukijiandaa uende heri uende mjini kule, uende kazi kivyako. Mtu ajue anaweza akakupoteza. Hiyo ndio inaleta uoga wa kukuheshimu. Binadamu hawaheshimu bila uoga. Wakifikiri uko hapa tu watakudharau. Jambo la pili ni kwamba mtu akilete ile siku mtu atalete mpenzi mwingine, mtu mwingine, mtu wa nje kwa kitanda chenu cha ndoa, usikubali kuzungumza naye. Yale si makosa, yale ni madharau. Ule si makosa, ule ni mwenendo. Na mtu akicheat mara ya pili, ikiwa ya kwanza aliondoka nje ya ndoa na mko na monogamous marriage, ile ndoa ya nyinyi wawili, hiyo ndio kubaliano, mkataba wenu. Kisha akaondoka kwanza, ile makosa nisamee, ukasumbuka sana, ukaumia, damu ikikuvuja sana, kisha ukamkubali kumsamehe. Akirudia hii ya pili si kosa, ni uamuzi wa lifestyle.
Je, Benjamin akirudi, binti anapokuwa ameondoka, amerudi, ameenda, amekuja, kwa kumalizia kwa dakika moja, amerudi, yapaswa umuulize alikuwa wapi ama mkaribishe tu mso?
Lazima tuzungumze, umerudi kivipi na nitajuaje kama kesho utaenda tena? Je, niko na uhuru wa kuleta niko na uhuru, uko hapa ama hauko?
Akikwambia alikuwa kwa wazazi wangu, ukubaliane nalo ama ufanye utafiti.
Mimi mwenyewe nimfanye utafiti na kilichomleta, kilichomtoa ni nini na nini kimemrudisha. Rashid, tusikubali utoto katika ndoa. Usikubali yuaenda yuakuja, yuaenda yuakuja. Hujui ni nini ameleta magonjwa, akili yako trust ipo kweli? Tuko na stability ama hatuna? Ukiondoka urudi na sababu.
Sema kitu ndivyo anasema, ukiondoka pia uondoke na sababu, na ukirudi urudi na sababu.
Ndio.
Benjamin Zulu, asante sana. Miriam Mwamigomba kutoka Dar, vile vile Bi Msafwari kutoka Mombasa, asante sana. Mwanamke akiwa ameondoka mara ya kwanza, amini kwamba ataondoka mara ya pili. Akiwa anakuambia kwamba ni vigumu sana mwanamke aondoke, akiondoka jua umemfikisha ukutani. Ni watu wengi pia wameweza kuchangia katika mada kama hii, lakini kama mwanamke hajiamini, si mrembo, hana siri fulani, aondoke. Lakini ikiwa na karata zake kifuani, ataondoka na utamkimbilia kila siku bila maswali yoyote. Nafikiri kwamba hiyo ndio ile strength of a woman. Akijiamini atakukosesha usingizi sana, na kuna kitu ambacho utafanya. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.